Habari njema ni kwamba chaneli yetu imekuwa ni moja kati ya chaneli 10 pendwa kwa nchini Tanzania ambayo inaelimisha na kutoa historia za vitu mbalimbali. Kwa hilo naomba kwa siku ya leo tujipongeze kwa pamoja. Bana we, ni furaha iliyoje ambayo tunayo, lakini tunamshukuru Mungu na nazidi kukushukuru wewe ambaye kila siku unazidi kuungana nasi kila siku kwa kusubscribe, kwa kuendelea kufuatilia makala mbalimbali ambazo kila siku nimekuwa ninakuwekea. Karibu sana. Kama leo ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, hujakosea. Hii inaitwa Bongo Star Media. Tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele ili na wewe uwe mwanafamilia wetu. Karibu sana. Sasa bana, ujue katika historia za vitu mbalimbali hapa duniani kuna vitu vingi sana ambavyo ukivitizama kwa jicho lako la kawaida utajiuliza maswali mengi sana, alafu utasema hakika hii dunia imebeba mambo mengi sana. Sasa duniani kuna vitu vingi sana vya kushangaza, vitu vingine ambavyo vinaweza vikakupa maswali mengi sana na wakati mwingine hata ikaweza kupelekea uweze kukufuru. Dunia ina mengi sana. Kabla hatujaweza kuwafahamu watu wa ajabu ambao siku ya leo nimekuandalia, wacha tukapate ka historia kadogo. Kama kawaida yetu, kabla hatujafika kwenye historia husika, lazima nikufumbue kwa kukupa historia fupi kuhusu kitu ama watu mbalimbali ambao wana historia za kipekee kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Sasa bana, kama wewe ni mtembeaji utafahamu kwamba duniani kuna makabila mengi sana. Ukifika huko Brazil utakutana na makabila mbalimbali ambayo pia yana tamaduni za kipekee na za ajabu sana. Sasa siku ya leo kuna hii jamii ya watu wa kabila linalofahamika kama Baka. Hawa watu wanatokea huko nchini Cameroon ambao husifika sana kwa uwezo wao wa kuweza kuwawinda nyoka wakubwa kwenye misitu mikubwa kuwahi kutokea hapa duniani. Hawa jamaa hutumia miguu na mikono yao kuweza kuwakamata nyoka, kisha wanawakata vichwa kwa kutumia visu vikali sana. Unadhani wanafanyaje mpaka wanawakamata nyoka hawa? Ama hiyo miguu wanatumiaje kama mbinu ya kuwakamata nyoka hawa wakubwa kuwahi kutokea duniani? Ndo swali ambalo unajiuliza sana. Unaambiwa mmoja kati ya wawindaji anaingiza mguu kwenye shimo ambalo wanahisi kwenye shimo hili kutakuwa na nyoka. Sasa wenyewe wanaamini kwamba nyoka hawa wakubwa ama python ama chatu mara nyingi si huwa hawatafuni ama huwa hawang'ati. Wanachokifanya wenyewe ni kumeza. Sasa wanaamini kwamba akiingiza mguu nyoka huyo ataanza kummeza. Sasa jamaa anakuwa na ujasiri wa kiasi chake bana, ujasiri ambao mimi na wewe subutu hatuwezi tukaufanya. Si tunaona ni uchizi huo. Sasa jamaa anachokifanya ni kwamba anaingiza mguu katika shimo hilo, chatu kama yupo ataanza kummeza. Atameza mguu, atameza mguu, akifika kimo fulani jamaa anavuta mguu nje. Akivuta mguu nje anatoka na kichwa cha chatu huyo ama nyoka huyo. Baadaye wanamkata kichwa nyoka huyo, wanamkamata. Ni moja kati ya mbinu ya uwindaji wa kipekee kuwahi kutokea ambayo watu hawa huwa wanakuwa wanaitumia. Bana we, sio poa. Hii jamii achana nayo kabisa. Anyway, sasa tuweze kuhamia katika historia yetu ya siku ya leo kuweza kufahamu maajabu ya binadamu ambao wenye uwezo wa kipekee na uwezo wa kushangaza kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Kuna mmoja ana uwezo wa kuvuta treni kwa meno. Bana, mambo haya ndio maana nimekuambia tembea ujionee, dunia imebeba mengi sana. Sasa nadhani utakuwa haujafahamu kwamba duniani kuna baadhi ya watu ambao wameweza kutunukiwa uwezo wa ajabu sana. Uwezo huo walioweza kutunukiwa na Mwenyezi Mungu ndiyo sababu wameweza kuwa maarufu duniani kote na watu wengi ulimwenguni wanaweza kuwafahamu. Mtu wa kwanza anaitwa Liu Thonlin, anajulikana kama Magnetic Man. Raia huyu anatokea huko Malaysia, ana uwezo wa ajabu sana, ambapo mimi na wewe kamwe hatuwezi tukakifanya kitu anachoweza kukifanya yeye. Unaambiwa ana uwezo wa kunasisha vitu vyenye asili ya chuma katika mwili wake, kama vile kisu, kijiko, msumari, pesa na vitu vingine vyote ambavyo vina asili ya chuma vinaweza vikanasa katika mwili wake. Sio poa. Mwingine anaitwa Hel Hepin.
Kwa kawaida, baada ya kukaa siku chache bila kulala kabisa, mwili unaweza ukazima ghafla ama hata unaweza ukazimia. Lakini kwa mtu huyu Al hajawahi kulala hata siku moja katika maisha yake, na hivi sasa ana miaka 94, ambapo wanasayansi na watafiti mbalimbali wao wanaamini kuwa inawezekana hali hiyo ilisababishwa na jeraha alilopata mama yake siku chache kabla ya kuweza kumzaa. Mtu mwingine anaitwa Nol Siaida, ni mwanamke wa Kiindonesia ambaye anasema kuwa mwili wake una tabia ya kuota waya kwa muda usiopungua miaka 20 sasa, ambapo mwili wake unaota waya hizo kwa kiasi cha sentimita 10 hadi 20. Mtu mwingine anaitwa Gary Tana. Je, ngozi yako ina uwezo wa kuvutika kwa kiasi gani? Ukivuta ngozi yako inavutikaje? Sasa kutana na huyu jamaa ambaye ngozi yake hujivuta kama mpira, inavutika sana, sio kawaida. Namna ambayo wataalamu wanasema ngozi kuvutika kwa kiasi hicho inawezekana ni matatizo ambayo yanasababishwa na ngozi yake kukosekana kwa jini inayofahamika kama collagen. Ndo sababu kubwa ya ngozi kuwa na uwezo wa kuvutika kiasi hichi. Mtu mwingine anaitwa Danny Tamet. Huyu jamaa ni mtaalamu sana. Utaalamu wake ni utaalamu aliyeweza kubobea kwa mahesabu. Unaambiwa kama binadamu wengine huwa wanatumia kalkuleta kuweza kufanya mahesabu, lakini huyu jamaa ambaye anafahamika kama Daniel Tamet ana uwezo wa kutumia akili yake kufanya hesabu zile nzito nzito, tena kwa spidi ya hali ya juu sana, kitu ambacho mimi na wewe ni kigumu sana kuweza kukivumilia kukifanya. Ni lazima tu tutakimbilia simu tutafute kalkuleta iko wapi. Lakini pia unaambiwa huyu Daniel ana uwezo wa kuongea lugha 7 bila tatizo lolote lile, anazitwanga vilivyo. Mtu mwingine anaitwa Jesus Archives. Huyu ni mtu mwenye nywele nyingi zaidi za usoni kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Anapatikana huko katika familia ya Kimexico yenye wanafamilia wapatao 24. Huwa anazunguka sana duniani kuweza kuonesha watu muonekano wake huo, na anajipatia fedha nyingi sana. Hapo awali alikuwa akiogopa sana, na akiwa anasoma shule watu wengi walikuwa wakimcheka, wanasema ana manywele kama nyani. Lakini alipoweza kukua hakuona kitu hicho kama ni udhaifu, akafanya ili mradi kiweze kumuingizia pesa, na kweli kinamuingizia pesa nyingi sana. Tembea ujionee, dunia imebeba mengi sana. Mtu mwingine anaitwa Stefano Wilshire. Huyu jamaa ana uwezo mkubwa sana wa kukumbuka. Huyu mwamba ana uwezo wa kukutazama tu, baadaye akakukumbuka kila muonekano, kila kitu kilichopo katika sura yako. Unaambiwa ana uwezo wa kutizama kitu mara moja tu na kuweza kukichora kwa ufasaha kabisa bila kukosea. Ni maarufu sana huko Marekani na duniani kwa ujumla kwa uchoraji wa picha za miji mbalimbali kwa kuiangalia mara moja tu. Kama watu wengine wakiwa wanachora picha hutizama mara kwa mara, lakini yeye akitizama mara moja tu anarudi na kuchora mji kama ulivyokuwa. Hutizama mara moja tu na kuchora sehemu kubwa ya mji husika kama vile ambavyo ilivyoweza kukua. Na umaarufu wake uliweza kuja. Huyu jamaa ana uwezo wa kupanda juu ya ndege kama ni Tanzania, akitizama tu mandhari ya juu, akishuka chini anachora kama vile alivyoweza kutizama akiwa hewani. Kuna watu wamebarikiwa vipaji na Mwenyezi Mungu bana. Kama una kipawa kitumie, usiache kipotee. Mtu mwingine anaitwa Daniel Browing Smith. Huyu anajulikana kama The Rubber Boy. Ana uwezo wa kujipinda zaidi katika mikao mbalimbali, na hivyo imeweza kupelekea kuwa ni moja kati ya mtu wa ajabu duniani. Hata wale watu ambao wanaandika rekodi za dunia wamemfanya kuwa ni mtu nambari moja ambaye ana uwezo wa kujipinda vile awezavyo. Tembea ujionee, dunia ina mengi. Lakini pia kuna mtu mwingine anayefahamika kama Rasha Krishna Velu. Anajulikana kuwa na meno ya ajabu na yenye nguvu za ajabu kuwahi kutokea duniani. Huyu jamaa ni maarufu sana duniani na anafahamika kama Steel Teeth. Ana uwezo wa kuvuta treni yenye behewa 7 kwa kutumia meno yake. Yaani anang'ata kamba na kuanza kuvuta. Ndiyo maana huko wenzetu wanamuita King Tooth, yaani mfalme wa meno. Ana nguvu za ajabu sana, sio kawaida. Mpaka sasa hajatokea mtu mwingine ambaye amevunja rekodi ya kuwa kama yeye kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Watu wengine wanaitwa Tibetan Monk. Hawa jamaa wana uwezo wa kuweka sawa joto la miili yao kwa kutumia akili tu ama ufahamu wao. Hivi unazifahamu zile filamu za wale Shaolin? Wale jamaa kitu ambacho wanakifanya ni meditation. Kila kitu ambacho nakiona ni kweli wana uwezo wa kukifanya. Kuganda hewani wanaweza. Unaambiwa wana uwezo wa kubadili joto la miili yao kwa kutumia akili yao tu. Wamewahi kurekodiwa wakibadili jotoridi lao kufikia hadi nyuzi joto 8 za sentigredi, kitu ambacho sio cha kawaida. Mtu mwingine anaitwa Harold Williams. Anajulikana kama mwalimu wa lugha. Huyu anasifika sana kwa kuwa na uwezo wa kujua lugha nyingi sana duniani. Je, wewe una uwezo wa kujua lugha ngapi katika maisha yako ya kiubinadamu ambayo umeyaishi? Inawezekana mbili au moja. Sasa huyu mwamba anafahamu zaidi ya lugha zipatazo 58 ambazo anaziongea na kuziandika bila shida yoyote ile. Mtu mwingine anaitwa Claudio Pinto. Huyu anajulikana kama macho ya darubini. Ana uwezo wa kuyatanua macho yake kipimo cha milimita 7, ambapo ni kiasi cha asilimia 95 ya mzunguko wa jicho lake. Ameweza kushikilia rekodi ya dunia na kuwa maarufu kuwahi kutokea katika historia ya vitu vya ajabu kuwahi kutokea duniani. Mtu mwingine anaitwa Kelvin Richardson. Huyu ana uwezo mkubwa sana wa kuwaelewa wanyama. Wewe hata paka unashindwa kuongea naye. Paka wako unaishi naye nyumbani, lakini kumwambia njoo hakusikilizi na haji. Au ndo paka wa Kiafrika wana kiburi eh? Achana nao. Sasa huyu mwamba yeye ana uwezo mkubwa sana wa kufanya urafiki na wanyama wakali zaidi duniani bila tabu yoyote ile. Ana uwezo wa kuwa na urafiki na chui na simba na fisi na kuweza kuwafanya marafiki na hata kulala nao pia na wasiweze kumshambulia. Kajaribu wewe uweke historia ya kuuawa ndani ya sekunde moja. Lakini mtu mwingine ni Wim Hof. Huyu ana uwezo wa kukaa muda mrefu sana eneo lenye baridi kali bila kupata madhara yoyote yale. Huyu ni mtu halisi, ana uwezo wa kukaa muda mrefu sana eneo lenye baridi kali sana. Anazo tuzo zipatazo 21 za Guinness Book Record, ikiwemo ya kuoga kwenye maji ya barafu kwa muda mrefu zaidi kuwahi kutokea duniani. Huyu anaweza kukaa katika kilele cha mlima Kilimanjaro kifua wazi kwa muda mrefu zaidi bila kuweza kupata matatizo yoyote yale. Ndiyo maana nilikuambia tembea ujionee, dunia ina mengi sana. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku, ungana nami hapa hapa. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Tunakupenda sana. Mwenyezi Mungu akulinde na siku njema iwe bribri, siku njema iwe poa kwako. Bye bye.